Tumepata habari kuna kijana yenu hapa Gen Z ametekwa nyara na kuuawa, si ndio? Huyu Kasongo ako na shida na vijana. I don't know ni nini namsumbua, anapambana na watoto. Wewe Kasongo, wacha kusumbua hao watoto wetu. Wewe kuja pambana na Riggy G, mwanaume ya saizi yako, si ndio? Si akuja anapambana na sisi, apambana na huyu Kalonzo na huyu Eugene. Sasa hii vijana ya mwaka 20, mwaka 22, hii vita yote ni ya nini? Na imeamuliwa na hao vijana. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Na kwa sababu Kasongo ameamua kumaliza nyinyi na kuua nyinyi, lazima mjipange kabla hajamaliza nyinyi, mfukuze yeye aende nyumbani. Si mko tayari? Unajua huyu jamaa hataki nyinyi mema, ako na shida na hao vijana, anataka kuwaua na kuwamaliza. Sasa lazima hata nyinyi mkuwe watu chap chap, mjipange mapema. Na dawa ya Kasongo ni kufanya nini? Dawa ya Kasongo ni kufinish. Dawa ya Kasongo ni kufinish. Dawa ya Kasongo ni kufinish. Sasa huyu Albert tumtafutie haki yake, si ndio? Si lazima tumtafutie haki yake. Na nikuambie wewe Kasongo, shida ile uko nayo inakusumbua ni damu ya Gen Z iko mkononi mwako, mkiwa na ile mtu ya Soprano. Sasa wewe umeongeza damu ingine ya Albert, utaendelea kuhangaika hapa mpaka unajiongelesha, si ndio? Gen Z mpo? Muko tayari? Tuungane pamoja, tufukuze huyu Kasongo. Si ameharibu masomo? Ameharibu masomo, hajaharibu? Ameharibu matibabu, hajaharibu? Ameharibu biashara, hajaharibu?
Tunakashifu sana hiyo kitendo imefanyiwa ndugu yetu Albert. Na hii maneno ya vijana kuongea kwa mtandao na serikali inawatafuta, inawateka nyara, inawashika, inawaua. Ningependa kuomba Rais William Ruto kwamba tukuambie sasa umetufikisha mwisho. Wewe unashika vijana wetu, unawaua, unawateka nyara. Every day vijana tunawapoteza. Ndiposa kwa hii finance bill nimeona wameanza kuweka kwamba KRA inaweza fikia mambo yako ya benki direct. Wameleta tena sheria ya kusema wanaweza angalia mtandao wako. Our privacy is being invaded. Sisi tunasema kama vijana we must rise up na tupinge hii mambo ya Kasongo. Tukitaka mambo ya abductions ziishe, Kasongo aende one term.
Tukisema comrades power, you have power in your hands. You have more power than you know. You are the generation that's going to change this country. Gen Zs ndio mnaenda kubadilisha taifa hili. Kama kuna watu Ruto anaogopa ni ninyi Gen Z. Kama kuna watu walishukisha Ruto kutoka ile jet akarudi Kenya Airways, mkamwambia hawezi endelea kutembea na ile jet ya pesa mingi, si alirudi Kenya Airways? Mulisema na akakoma zile safari. Sasa ameanza kutangatanga tena. Ninyi mna uwezo kumsimamisha. Na leo twasema hivi, Bwana Ruto, the abductions and killing of Gen Zs must stop. Abductions must, killings must. Hiyo ndio tumeamua, lazima tusimamishe mambo ya abductions. Juzi tumekuwa na yule rais wa Finland. Ruto amemwambia mchana ya kwamba mambo ya abductions Kenya imekwisha. Amesema wale wote walikuwa abducted wamerudishwa. Leo twasikia baba wa kijana Albert ametoka kule Nyanza, amekuja Central Police Station Nairobi, analia kijana yake ameshikwa na DCI, ameletwa police station na amekufa akiwa kwa mikono ya polisi pale Central. Tuambia Bwana Ruto, abductions must and abductions to stop, Ruto must. Sisi pia twasema mambo ya ufisadi. Hii bandari ya Mombasa iko inaenda, amepanga tena, hata akimaliza Mombasa anaenda ile port ya Lamu. Tumesikia ako analeta nuclear plant hapa Malindi, na hiyo kitu itakuwa kitu hatari kwa watu wa kaunti hii, Kwa hiyo nuclear plant mnasema nini? Mnasema tawe, si ndio? Sisi Western tukikataa mambo tunasema tawe. Kwa nuclear plant mnasema nini? Kwa mambo ya ufisadi mnasema nini?
Mimi naambia William Ruto, wanaume wako hapa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wacha kuua vijana wadogo. Hata wewe ni mzazi, wachana na watoto wadogo. Watu wanasema wamechoshwa na wewe, na ndio walikupatia kura uwe rais wa Jamhuri ya Kenya, na ambao walikuweka hapo ndio watakutoa na watafanya wewe ukuwe mtu ya one term.
Executive Order number 102, reinstate Higher Education Loans Board immediately. Hakuna nonsense. Hiyo nonsense ya funding model doesn't make sense. Hata William Ruto mwenyewe alisoma under help. Kwa hivyo hakuna haja kudeny students quality education. Number two, sisi tunajua kwamba mkijitokeza kama Gen Z, Gen Z power, Gen Z power, tumetangaza kwamba on the 25th of this month outside parliament, Wakenya watajitokeza in solidarity with the fallen heroes ya watoto wetu. Kila mtu akibeba a rose or a flower, twende tuweke nje ya hiyo bunge, Parliament Road, na kuombea watoto wetu ambao they did their constitutional thing and fell for it and they were called treasonous. That was a big shame. Kwa hivyo tutarudi pale, hatuwezi kusahau damu watoto walimwaga tarehe 25 mwezi June, one year exactly. Alafu tutaenda kwa maombi. Wangapi wanaunga mkono iwe national public holiday? Wangapi wanakubali that day will be a national public holiday? Asanteni. Comrades power.
DCP power! DCP power! One time power! One time power! Mkono na kuna kitu tunaomba. Comrades power! Comrades power! Sisi His Excellency tumesumbuliwa na
Thank you. Ngoja ndugu Eugene Wamalwa ndio huyo. Nafurahi tena kukutana nanyi. Poleni kwa traffic hii, si kama kuna